Bwana, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimepata taarifa kupitia mitandao ya kijamii na taarifa maalum kwa umma kupitia au kutoka kwa jeshi la polisi Tanzania juu ya video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanamke kijinsia na kundi la wanaume huku wakirekodi video ya vitendo vile vya uovu. Tukio hilo sio tu ni kinyume na sheria za nchi yetu, lakini pia ni kinyume na maadili ya utamaduni wetu wa kama Mtanzania. Chama cha wanasheria Tanganyika TLS kinalaani kitendo hiki kiovu na kulitaka jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki za kisheria na kuhakikisha wahalifu wote waliotenda kitendo hiki na waliowezesha kutendwa kwa kitendo kile kiovu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani mara moja ili haki iweze kutendeka. Aidha, TLS inapinga vitendo vyote vya kikatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na iko tayari kushirikiana na vyombo vyote vya usalama na haki jinai katika kuhakikisha wahalifu wote wanaofikishwa katika mamlaka sahihi za haki ili kujibu mashtaka yao. TLS pia kupitia kifungu cha 4E cha sheria iliyounda TLS Tanganyika Law Society Act CAP 307 LE 2002 inaendelea kufuatilia mwenendo wa suala hili kwa ukaribu zaidi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama na vinavyosimamia haki za jinai ili kuhakikisha hatua stahiki kwa waliohusika zinachukuliwa kwa wakati na kwa mujibu wa sheria. Kila binadamu anastahili heshima, haki na usawa katika jamii yetu. TLS inatoa wito kwa jamii kusimamia pamoja kupinga udhalilishaji, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia wa aina yote ile, ikiwemo kuacha mara moja kusambaza video zinazohusu tukio hili ili kulinda haki ya mwanga. Tanzania bila udhalilishaji na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia inawezekana. Umeona bana? Hilo shirika au chama cha TLS aliweza kuandika kupitia mitandao ya kijamii. Umeona bana, kuna watu wachache ambao wameshuka chini kidogo ya comment section na kuweza ongea mawili matatu au pia kuelezea hisia zao juu ya tukio hili hapa. Kuna huyu hapa mtukufu anasema tunaomba kikamatwa mawakili wasiwatetee, lakini pia kuna John yeye anakuambia kwamba ile tukio ni baya sana kusema ukweli jamani. Lakini kuna King Kong anasema safi sana TLS, taarifa za awali kwamba hao wahuni ni wa Jeda wa JWTZ waliajiriwa mwaka 2003. TLS tunaomba mfuatilie kwa makini, tusije tukapigwa kama za Joshua Murundi, mtu feki aliyemteka Ulimboka, walimbaka huyo binti ni wanajeshi, na hata huyo mmoja amevaa vesti ya jeshi, maana ni raia, maana raia walikatazwa kuvaa. Kama yule msanii aliyechoma picha yake na aliyemchora mama Kizimkazi alikamatwa fasta. Basi nina imani haifiki jioni polisi watupe taarifa kuwadaka hao wa jamaa. Umeona bana, binti aujue vizuri, amtaje mwanaume aliyetembea naye ambaye ni mume wa Mjeda, afande captain Inzen captain aunganishe na hao wauni aliowatuma. Umeona bana, sura zao zinaonekana wazi. Nitarajia JWTZ wafukuze kazi haraka iwezekanavyo, wasiwachoshe polisi kuanza kufuatilia wakati JWTZ wanawajua hao wauni vizuri. Umeona bana, huyo jamaa anaitwa King Kong. Lakini vile vile kuna huyo hapa mwingine anaitwa Kimwakaleli anasema huyo mke wa jamaa aliyewatuma hana akili kabisa. Sasa mumewe ndo demu wake. Jamaa sipoachana na hiyo, kama anapiga kavukavu kukiwa na ugonjwa la zinaa atanusurika. Watu wengi waangamia kwa kukosa maarifa. Du, Mungu atunusuru. Sijaelewa mwishoni, sijaelewa nini maana ya komenti yake, lakini kuna John yeye anasema aisee, mbaya sana hao wakiachiwa basi haya mambo yatazoeleka na yataendelea kufanyika. Nikukumbushe tu kwamba kama ndio kama mara ya kwanza umeingia kwenye hapa YouTube account yetu ya Mega TV Online au channel yetu, nikukumbushe uweze kusubscribe, yani ujiunge na sisi uwe mwanafamilia wetu. Umeona bana, mimi ni Msanuaji au Mr Update, hii ni Mega TV Online, lakini pia tuna Peji zetu za mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, Instagram, Facebook pia usipite kusearch Mega TV Online na ukaweza kutufollow pote huko. Mwisho wa siku unakuwa unazipata update zetu zote, unakuwa unatisha kinoma noma. Mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Chao na tuko pamoja sana.